Upendo wa Kafara sehemu ya tano na ya mwisho. Naam, karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Upendo wa Kafara. Anayetusimulia kisa hiki ni mwanamke anayefahamika kwa jina la Rehema. Ni mambo mengi ambayo Rehema ameyapitia katika safari ya maisha yake. Huenda kuna kitu utajifunza kulingana na simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Rehema tayari ameshagundua kweli kwamba mwanaume ambaye alizani anampenda anayefahamika kwa jina la Baraka hakuwa na upendo wa dhati kwake, bali Baraka alikuwa anampenda Rehema kwa manufaa yake mengine. Yaani Baraka alitaka kumtoa Rehema kafara kwa sababu aliona nyota ya Rehema inang'aa na inafaa katika biashara zake. Hivyo alijitahidi sana kumvuta karibu yake, kuonyesha mapenzi kwa Rehema kwamba ni mwanaume wa tofauti kwake, ni mwanaume ambaye anaweza kujenga naye familia bora hapo mbeleni. Lakini baada ya Rehema kugundua kwamba mwanaume huyu hakuwa yule ambaye alimzania, basi Rehema akaamua kutoroka baada ya kupewa taarifa hizo na mtoto wa mganga kwamba Baraka anamdanganya na anataka kumtoa kafara. Basi Rehema alikimbia, alipita njia asizozifahamu, alikimbia poli kwa poli. Kuna muda pumzi zilimwishia, alipumzika, lakini hakuishia kupumzika tu, alisimama tena na kuanza kukimbia. Alikimbia mpaka ukafika usiku, lakini wakati amekimbia kati kati ya pori, alipokuwa amekimbia kisha akachoka na kusimama, ghafla akashtukia kuna mtu ambaye alimgusa bega lake, na ndio sehemu ambayo tuliishia. Basi tuendelee na simulizi yetu. Rehema anaendelea kusema, anasema kuna nyakati ukweli unapojifunua, moyo hubaki uchi mbele ya hofu. Pale ambapo upendo uliahidi uhai, ndipo kifo hujitokeza bila aibu. Safari ya Rehema haikuwa tena mapenzi, bali ya kupambana na hatima, kukimbia giza na kushikilia uhai kwa mkono wa imani. Hapa ndipo simulizi ya Upendo wa Kafara inapochukua mkondo wa damu, hofu na matumaini. Rehema anaendelea kusema. Rehema anasema, nilipogundua ule ukweli mchungu, miguu yangu ilikataa kusimama. Baraka hakuwa mwanaume anayenipenda. Kila neno la mapenzi alilokuwa akiniambia lilikuwa ni mtego kwangu. Nilikuwa nimeletwa si kama mchumba nyumbani kwa kina Baraka, bali ni kama mbuzi wa kafara. Basi Rehema mimi bila kupiga kelele, bila kuangalia nyuma, nilikimbia. Nilijikuta nikipenya porini, miiba ikinikata miguu, nguo zangu zikishikwa na matawi, pumzi zikinikata. Usiku ulikuwa mzito kwa upande wangu, huku giza likiwa limenifunika kama kaburi. Rehema mimi nilijificha nyuma ya vichaka vikubwa, huku nikijaribu kuzuia kilio changu. Moyo wangu ulidunda kwa nguvu kiasi kwamba niliogopa Baraka angeusikia. Niliendelea kumwomba Mungu kwa sauti ya ndani. Nilisema, "Ee Mungu, naomba unisaidie. Nisaidie tafadhali Mungu wangu. Sitaki kufa hivi. Sitaki nife katika eneo la ugenini. Naomba nisaidie." Lakini ghafla nilihisi mkono ukinishika begani. Nilishtuka vibaya sana. Nilihisi roho ikinitoka. Akili yangu iliniambia kwamba ni Baraka. Baraka tayari ameshanipata. Nilitaka kupiga kelele lakini sauti ilikataa. Nikageuka taratibu huku nikiwa nimekata tamaa na nikiendelea kutetemeka. Lakini baada ya kugeuka na kumwangalia yule mtu ambaye amenigusa bega langu, nilishukuru Mungu hakuwa Baraka. Nikasema, "Oh Mungu wangu, asante, sio yeye." Mtu huyu ambaye alikuwa amenishika bega langu alikuwa ni kijana. Uso wake ulikuwa umejaa mshangao na wasiwasi. Kijana yule alikuwa amevaa kawaida, hakuwa na sura ya mtu wa kutisha. Alinitazama kisha akaniuliza kwa sauti ya kushangaa. Akasema, "Binti, unafanya nini usiku huu wa manane katika pori hatari kama hili? Na ukizingatia wewe ni mdogo, huogopi?" Rehema anasema, nilipoona kwamba yule mtu hakuwa Baraka, nguvu zangu zote ziliniachia. Miguu ililegea, machozi yakaanza kunitoka bila kuyazuia. Nikamwangalia yule kijana kwa macho yaliyojaa hofu na maombi. Nikamwambia kwa sauti ya kutetemeka, nikasema, "Tafadhali, naomba nisaidie. Naomba unisaidie kakaangu. Nipo katika wakati mgumu sana." Yule kijana alinisogelea kwa tahadhari, kisha akaniuliza, "Una shida gani dada? Mbona uko hivi?" Ndipo nikaanza kumweleza kila kitu, kuanzia mapenzi ya mtandaoni Maneno matamu ya Baraka, safari ya kutoka jijini Mwanza kuja huku mkoani Kigoma. Yaani mpaka kugundua kwamba nililetwa si kwa ajili ya kutambulishwa kwa wazazi wa Baraka, bali kwa ajili ya kutolewa kafara. Nilipomaliza kumweleza yule kaka maneno haya, nilikuwa nalia kama mtoto aliyepotea. Nikamwomba yule kaka, nikamwambia, tafadhali kakaangu, kama kweli una huruma, naomba unisaidie. Naogopa mtu huyu anaweza kuwa karibu yangu. Rehema anasema baada ya kumweleza mambo yote hayo yule kijana alinyamaza kwa muda. Rehema anaendelea kueleza. Rehema anasema wakati matumaini yote yanapoonekana kuzimika, mara nyingi msaada huja kwa sura usiyoitarajia. Pale ambapo giza linataka kumeza uhai, Mungu hutuma mkono wa wokovu kupitia mwanadamu mwenzako. Hapo ndipo rehema kweli hujitokeza. Baada ya kumweleza kila kitu yule kijana kuniuliza maswali mengi. Uso wake ulionyesha kuwa alielewa hatari niliyokuwa nayo. Akanishika mkono kwa uthabiti mkubwa, si kwa nguvu bali kwa ujasiri wa mtu aliyekuwa tayari kulinda uhai wangu. Yule kijana akasema kwa sauti ya chini lakini ya kuamuru. Akaniambia, dada, usiogope, uko salama sasa. Huwezi kubaki hapa, ni sehemu hatari. Itabidi nikupeleke nyumbani kwetu. Basi yule kijana akanivuta taratibu kupitia njia ndogo aliyokuwa akijua vizuri. Tulitembea kimya kimya huku tukikwepa vichaka, tukisikiliza kila sauti ya porini. Kila mara nilipoangalia nyuma, nilihisi kama Baraka yuko karibu, yani kama kimvuli kinachonifuata. Yule kijana alinifunika kwa koti lake aliponiona nikitetemeka kwa baridi na hofu. Aliniongoza bila kuniacha hata sekunde moja, na ndani ya moyo wangu nilihisi kwa mara ya kwanza tangu nikimbie kwamba kwa sasa nipo sehemu salama. Basi baada ya muda mrefu kutembea kule porini, tulifika kwenye nyumba ndogo pembezoni mwa kijiji. Yule kijana aligonga mlango kwa ishara maalum, na mlango ulipofunguliwa nikamwona mwanamke mzee mwenye uso wa huruma. Yule kijana akaanza kumweleza yule bibi, akamwambia, bibi, huyu binti nimemkuta huko porini, yuko hatarini, naomba tumuhifadhi kwa usiku huu wa leo, kesho tutaangalia namna gani nyingine ya kufanya. Yule mama hakusita, alinishika mkono akanivuta ndani. Kwa mara nyingine nikahisi machozi yangu yakibubujika, si kwa hofu tena, bali ni machozi ya kuokolewa. Nilipoingia mule ndani, nilipiga magoti nikamshukuru Mungu. Nilimshukuru Mungu nilikuwa hai, nilikuwa nimeokoka katika shimo la kafara. Yaani siku zote wahenga wanasema kwamba baada ya dhoruba kali hubaki ukimya mzito, ukimya wa watu waliookoka, watu waliotambua jinsi walivyokuwa karibu kupoteza uhai. Lakini hata baada ya kuokolewa, majaribu ya mwisho huja kuupima moyo. Je, utaanguka tena au utasimama imara mbele ya ukweli? Baada ya kufichwa na kuokolewa na wale watu, nilikaa kwa muda nikatulia. Ndipo nilipogundua kwamba simu yangu ilikuwa imezima chaji, yaani ilizima chaji kipindi chote ambacho nilikuwa nakimbia huko porini. Basi nikaichukua simu yangu na kuweka chaji, na simu ilipopata tu moto kidogo, niliwasha simu yangu. Siku sita niliwapigia ndugu zangu, na mtu wa kwanza kumpigia alikuwa ni mama yangu. Nilimpigia mama yangu, na baada tu ya kusikia sauti ya mama yangu, kilio changu kikaanza na upya. Nililia, nilishindwa hata namna ya kusema. Mama yangu naye akaanza kulia hata kabla hajanisikiliza. Akaniambia, Rehema mwanangu, kwa nini unalia? Na kwa nini ulikuwa upatikani? Umetutia hofu mtoto wangu. Ni jambo lipi ambalo limekupata? Kwa nini upo kimya? Ongea na mimi mama yako. Niko hapa na kusikiliza mtoto wangu. Ikabidi nimweleze mama kila kitu. Nilimweleza kwa sauti iliyokuwa ikikatika katika kwa ajili ya kilio. Nilimweleza mama kila kitu kuhusu Baraka. Hata siku ile ambapo nimefika mkoani Kigoma, baada ya kuongea na mama kwamba nimefika salama, Baraka aliniambia anatakiwa kuizima simu. Na tangu siku hiyo simu yangu ilizima chaji. Hata sikujua ni kwa nini simu yangu ilizima chaji. Na kitu nilichogundua kwamba Baraka hakuwa ananipenda wala hakuja kunitambulisha kwa wazazi wake kama alivyonijuza hapo awali, bali alikuja kunitoa kafara. Nilimwambia mamangu, mama, nimekimbia sana porini, mtoto wako mimi usingenipata tena. Yani nashindwa hata nisemaje, lakini namshukuru Mungu. Mungu amenisaidia. Nikiwa porini aliwatuma watu wake waje kuniokoa. Baada ya kuongea maneno hayo, kulikuwa na ukimya mzito kwa upande wa mama. Kisha mama akalia kwa uchungu, kisha akasema, "Ee Mungu wetu, umetulindia mwanetu, umetulindia mtoto wetu." Ndugu zangu wengine ambao walikuwa karibu na mama wakisikia yale yote ambayo nilikuwa naongea na mama, ndugu zangu walilia sana. Walilia huku wakiendelea kuwashukuru wale watu ambao wamenisaidia. Ndugu zangu walinipa maneno ya kutokukata tamaa, waliniombea dua na bila kuchelewa Walinitumia pesa ya safari. Mamangu akaniambia, binti yangu, naomba urudi nyumbani, urudi nyumbani haraka. Yaani usitaki tena kukaa huko, usiongeze tena siku moja kukaa huko. Yaani kama kuna usafiri wa kutoka huko kuja huko leo leo, tafadhali naomba upande gari uje. Nikamwambia sawa mama, nimekuelewa. Hata hivyo nilikuwa nawapigia simu ili mnitumie pesa kwa sababu sina hata shilingi 100 kufika huko nyumbani. Basi baada ya dakika chache, baada ya kuongea na ndugu zangu, nilitumia pesa ya safari kutoka huko mkoani Kigoma kuelekea jijini Mwanza. Basi safari iliwadia, lakini sikuchoka kuwashukuru wale watu ambao walinisaidia. Nilimshukuru sana yule kijana, nilihisi ni malaika ambaye alitumwa usiku ule na Mwenyezi Mungu. Basi nikiwa safarini, simu yangu iliita. Nikatazama skrini ya simu yangu, jina lilionekana wazi, na jina lililoonekana lilikuwa ni Baraka. Moyo wangu ulidunda kwa nguvu, mikono yangu ilitetemeka. Yaani kwa sekunde chache nilitaka kukata simu, lakini nikajipa moyo. Nilihitaji kusikia anachotaka kusema Baraka. Basi simu ile nilipokea. Sauti yake ya Baraka ilisikika, ni ile ile sauti ya upole niliyoizoea, lakini sasa ilinifanya nihisi ubaridi moyoni mwangu. Sauti ile ilisikika ikisema hivi, Rehema, uko wapi kipenzi changu? Baraka akauliza kwa wasiwasi wa kuigiza. Baraka akaendelea kusema, yaani nimekutafuta kila mahali mpenzi wangu, nimekutafuta sikuoni. Umepotelea wapi mwenzangu? Nina hofu sana juu yako. Wazazi wangu tayari wameshafika hapa nyumbani, hatujakukuta. Ulienda wapi mpenzi wangu? Upo kwenye nyumba ya nani? Na kwa nini ulitoka wakati nilikwambia kwamba usiondoke bila kunipa taarifa? Rehema anasema baada ya kusikia maneno hayo nikajikuta machozi yakiendelea kunitiririka. Nilishikilia simu kwa nguvu, nilivuta pumzi ndefu. Ndani ya moyo wangu nikasema, asante Mungu, sasa naona sura ya kweli ya nyoka ambaye alijificha. Bila kupoteza muda nikamwambia Baraka, mimi si kiziwi wala kipofu tena wa mapenzi yako. Nimesha kujua Baraka, wewe si mwanaume wa maisha yangu. Wewe ni shetani uliyejificha kwenye maneno ya mapenzi. Sitaki tena mazoea na wewe. Sitaki kukuona wala kukusikia. Umenipotezea imani Baraka, lakini hujanipotezea uhai. Kulikuwa na ukimya upande wa Baraka. Ukimya ulizungumza sana kuliko maneno. Bila kusema neno lingine, simu ikakatika. Baada ya simu kukatika, nilitazama mbele kupitia dirisha la basi lililokuwa likielekea Mwanza. Machozi yalinidondoka pole pole, sio machozi ya huzuni, la hasha, bali ya shukrani. Nilimshukuru Mungu kwa sauti ya ndani. Nikasema asante Mungu kwa kuniokoa, asante kwa kunipa uhai, asante kwa kunionyesha ukweli kabla haijachelewa. Nilikaa kimya, moyo wangu ukitulia taratibu. Nilikuwa nimepitia giza, lakini sikuangamia. Nilikuwa karibu kuwa kafara, lakini nikawa ushuhuda. Na hapo ndipo nilipojifunza somo la maisha yangu kwamba sio kila upendo ni wa ukweli, na si kila anayekutabasamia anakutakia uhai. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa Baraka katika maisha yangu. Na nilipofika nyumbani, ndugu zangu waliomba namba ya Baraka. Walimtafuta Baraka kwa kila njia, Baraka hakupatikana. Nilijaribu kumtafuta katika mitandao ya kijamii ambayo ndipo tulipokutania. Baraka alikuwa ameniblock kila upande. Nikasema asante Mungu, umemwondoa shetani katika maisha yangu. Rehema anasema upendo ni zawadi, lakini busara ni ulinzi. Rehema alijifunza kwa maumivu kwamba maneno matamu yanaweza kuwa sumu na ahadi zisizo wazi zinaweza kuwa mitego ya mauti. Rehema alinusurika kifo si kwa nguvu zake mwenyewe, bali kwa rehema ya Mungu na sauti za tahadhari alizokaribia kuzipuuza. Simulizi hii isiishie kama hadithi tu, bali iwe funzo. Funzo kwa kila moyo unaopenda bila kuuliza maswali. Funzo kwa kila anayevutiwa na ahadi za haraka na maisha mepesi. Kumbuka kwamba upendo wa kweli haukufichi gizani, wala haukutengi na watu wako, na haukupeleki mahali ambapo uhai wako uko hatarini. Na huo ndio mwisho wa simulizi inayokwenda kwa jina la Upendo wa Kafara. Umejifunza nini kupitia simulizi hii? Usiache kutoa maoni yako. Mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Upendo wa Kafara.